Navyosema ya kwamba mimi ni mgeni hapa, mimi nashangaa sana. Tuseme tu ya kwamba Sally ndiye ananiona mara ya kwanza hapa, labda huwa anasikia tu sauti kwa redio, lakini hajaijua huyu mtu ni nani. Na mimi nimefurahi sana kukutana na wewe Sally, angalau nimekufahamu. Pia mimi huwa nakusikiliza tu mara moja moja na kuona tu kiumbali, lakini hatujapata nafasi ya kusongeana karibu tulivyokaa leo hii katika studio hii ya Radio Maria. Naam, kutoka kwa meza yetu ya makala maalum hapa Radio Maria, nijiunge nao msikilizaji popote pale ulipo kwa ajili ya kusherehekea siku hii ama kumbukizi za kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria. Kuzaliwa kwa Bikira Maria. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Kenya, Nairobi, leo kanisa lote linashangilia kwa sauti moja. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Bikira Maria, mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ni mwanga wa tumaini katika historia ya wokovu. Kwa kuzaliwa kwake, dunia ilipokea mwanzo wa baraka kuu ya Mungu. Yeye ndiye nyota ya asubuhi iliyotangulia jua la haki, Kristo Yesu kuzuka duniani. Kwa kuzaliwa kwake Maria, tunauona mkono wa Mungu ukishuka taratibu kutuandalia zawadi ya wokovu. Maria alizaliwa katika familia ya wacha Mungu kutoka kwa wazazi wake Yoakimu na Ana. Kwa muda mrefu walikuwa wameteseka kwa kukosa mtoto, lakini katika uvumilivu na maombi yao Mungu aliwajalia zawadi ya thamani kuu, Maria aliyechaguliwa tangu milele kuwa mama wa mwana wa Mungu. Hii ni ishara kwamba Mungu husikiliza sala za waja wake na hujibu kwa wakati wake. Kanisa linatufundisha kwamba kuzaliwa kwa Bikira Maria si tukio la kawaida tu la kifamilia, bali ni fumbo la wokovu. Kupitia yeye, Mungu alijiandalia chombo safi kisicho na doa cha kumpokea mwanaye. Ndiyo maana tunamwita Maria aliyebarikiwa kuliko wanawake wote na mama yetu wa milele. Mpendwa msikilizaji, leo tunapomtazama Maria tunajifunza mambo sufufu na makuu. Kwanza kabisa tunajifunza kuhusu unyenyekevu. Alijua kila kitu anachopata ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakujivuna wala kujitutumua, bali akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na itendeke kwangu kadri ya neno lako. Pili, tunajifunza imani na matumaini. Maria alimwamini Mungu hata pale ambapo hali haikuwa rahisi, akakubali jukumu la kuwa mama wa Mwokozi wa ulimwengu. Tatu, tunajifunza kuhusu upendo. Maria aliishi maisha ya kujitoa kwa wengine, hasa kwa mwanaye Yesu na kwa kanisa lake. Maria aliyechaguliwa tangu milele. Mungu alimteua kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu awe mama wa mwana wa Mungu. Maria aliye safi bila doa la dhambi ya asili. Katika kuzaliwa kwake alihifadhiwa kwa neema ya pekee asiwe na dosari, ili awe chombo safi kwa ajili ya Kristo. Ni mnyenyekevu na mtii. Maria alikubali mpango wa Mungu kwa unyenyekevu wa ajabu, mama wa Mungu na mama wa kanisa. Yeye si mama wa Yesu pekee, bali kwa mshikamano na wa upendo amekuwa mama wa Wakristo wote. Maria kama mwombezi wetu usiku na mchana, anaendelea kutuombea mbele ya Mungu, akitusindikiza kwa maombezi yake ya daima. Kwa hivyo, kuzaliwa kwa Bikira Maria ni siku kuu ya furaha, ni kumbukumbu ya uaminifu wa Mungu na mwanzo wa tumaini jipya. Tukimtazama Maria, tunaona mfano wa utii, upendo, imani na ushikamanifu kwa Mungu. Msikilizaji muumini wa parokia hewani, yani Radio Maria, sherehe hii inatufundisha kwamba kila mmoja wetu ameitwa kushirikiana na Mungu katika mpango wa wokovu. Kama Maria alivyochaguliwa kuwa mama wa Mwokozi, sisi pia tumeteuliwa kuwa vyombo vya upendo, amani na mwanga katika dunia hii. Leo tunaposherehekea kuzaliwa kwake, tumkumbuke kama mama anayetuombea bila kuchoka, mama anayetufunulia njia ya kwenda kwa Yesu.
Muombee atusaidie tuishi maisha ya uaminifu, unyenyekevu na sala, ili nasi tupate kushiriki furaha ya milele katika ufalme wa Mungu. Tuombe. Ee Mungu mwenyezi na wa milele, leo tunakushukuru kwa zawadi kuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria, mama wa mwanao mpendwa Yesu Kristo. Wewe ulimteua tangu milele awe chombo safi cha wokovu. Ulihifadhi moyo wake usiguzwe na doa la dhambi na ukamjalia neema ya kipekee ya kuwa mama wa kanisa. Tunakuomba, ee Baba wa milele, kwa maombezi ya Bikira Maria, tujalie roho ya unyenyekevu ili tuwe tayari kukubali mpango wako. Tujalie ujasiri wa imani yake ili nasi tusimame thabiti mbele ya changamoto za maisha. Tujalie moyo wa upendo ili tuwe taa ya mwanga kwa jirani zetu. Ee Bikira Maria, mama safi na mnyenyekevu, mwingi wa unyenyekevu na unyenyekiwa, mwombezi wetu wa daima, tuongoze kwenye njia ya wokovu. Tushike mkono wetu katika safari ya maisha, tusindikize tuwe waaminifu kwa Kristo na hatimaye tufikishwe katika furaha ya milele mbinguni. Salamu kwako Maria, mama mpendwa.
Naam.
Leo tunashangilia kuzaliwa kwako.
Mhm.
Umejaa neema na furaha. Bwana yuko nawe tangu asubuhi ya maisha yako.
Naam.
Umechaguliwa katikati ya wanawake wote, na tunda la tumbo yako Yesu ni baraka kuu kwa ulimwengu. Mama mtakatifu wa Mungu, leo tunakuombea zawadi za mbinguni, amani, furaha na heshima ya milele. Kuzaliwa kwako ni alfajiri ya wokovu, mwanga wa matumaini kwa dunia nzima. Tunakupongeza, tunakushangilia, tunakuombea, utuombee mbele ya mwanao mpendwa, ili nasi tupate neema, furaha na wokovu. Amina.
Amina.
Mpenzi msikilizaji, haya yamekuwa ni makala maalum kutoka kwa meza yenu ya makala maalum hapa Radio Maria inayopatikana katikati mwa jiji kuu la Nairobi na Kenya.
Naam.
Makala haya nimeyaandaa mimi pamoja na kijana Super Subanis Marian, tukasema kwamba mimi niyasome mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana nimekuja kuyasoma mimi mwenyewe, na katika station zetu hizi niwaambie tu kwamba tunaposherehekea siku ya kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria, tukumbuke ya kwamba yeye ni mwanamke wa pili baada ya Eva anakuja Maria, na Maria ndiye amebaki mpaka leo hii.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Hivyo basi tuendelee tu sisi pia tujiunge naye kama familia moja. Yeye anapozaliwa unazaliwa ulimwengu mpya, na sisi pia kama wafuasi wake ama kama wanawe wanaomfuata na wanaoamini katika maombezi yake, tukubali kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya ni kukubali kuwa wanyenyekevu, ni kukubali kuwa watiifu, ni kukubali kuchukua sifa zote za huyu mama ambaye ni mama wa Yesu, lakini pia sisi tunapata nafasi ya kuwa wanawe kupitia kwa huyu Yesu Kristo aliyezaliwa kama ukombozi wa ulimwengu huu. Niseme tu asanteni na nikushukuru wewe sana uliyenipa nafasi hii, angalau sauti yangu isikike katika mitambo hii ya Radio Maria siku ya leo.
Naam. Pia sisi tunashukuru kwa kuchukua wakati wako na kukuja kumuenzi mama yetu.
Asante.